Naitwa Ameir Hassan Ameir, ni Mzanzibari kindakindaki. Nimesema Mzanzibari kindakindaki maana yake nini? Baba mtu wa Unguja, mama Mpemba. Wazanzibari hawana sababu kwa nini wasichague Makini mwaka huu. Ndugu wajumbe, nimesimama mbele yenu kuomba ridhaa yenu, munitume kwenda kupeperusha bendera ya chama cha Makini mwezi wa Oktoba. Niwahakikishie kuna mambo mengi sana kwenye ilani ya chama. Mimi niseme tu, Makini maarifa, ki kilimo, ni nishati. Maarifa yatapatikana endapo wananchi wa Zanzibar na Watanzania watapata elimu, tena elimu ya sayansi na teknolojia, elimu ambayo katika sera ya Makini tumesema mwanafunzi wa darasa la saba anapomaliza darasa la saba aweze kujiajiri. Kazi yote itafanyika endapo leo hii wajumbe mtanichagua kwa kura zote za ndio, ili munitume. Tume ikipiga firimbi, chama cha Makini, Ameir Hassan Ameir ndio ambaye
Wa uchaguzi wa wagombea, naomba nimtangaze ndugu Costa Jimmy Kibonde kuwa mgombea wa urais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni sauti ya kweli, usikize usikie ngeli, nasogeza sogeza tena mwanangu, hip hop singeli, nasimamia kwenye ukweli, sio nyota kama nimefeli, maisha kama kioo, sema haufeli haufeli. Ungekuwa na sifa wakati unayoyoma mwanangu, tupa chokucha mambalo na tuli kutoka ghetto mpaka mjengoni, ina unafanya kazi yana wote kazi anaenda wewe tupige kazi Tanzania shujaa anapiga kazi, Mesedi shujaa anafanya kazi, Mashoro mama shujaa ninapiga kazi.
Asante, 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 asante.
Tunaupeleka muziki.
Asante, asante, asante. Mgombea wakalishe wapiga kura wako. Lakini pia kwa wapiga picha, naomba tutunze sana hizo picha, kwa sababu nitakapowabariki hao watu na wakawa, mimi ndio nitakuwa mwenyekiti niliyowatangaza washindi wa uchaguzi wa 2025. Tunakuja upande wa Zanzibar. Wapiga kura wamekuwa 100, wajumbe wa mkutano mkuu wa chama. Kura zilizopigwa ni 100. Kura zilizoharibika ni 0. Kura zilizokataliwa ni 1. Kura za ndio ni 99. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumtangaza ndugu Ameir Hassan Ameir kuwa mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Makini kwenye serikali ya Zanzibar.
Kama alivyoongea mheshimiwa sana hapa, nimekuja kwa kazi moja kubwa sana ya kumtangaza mgombea mwenza ambaye ndiyo nitashirikiana naye kupiga kampeni Tanzania bara pia na Zanzibar. Waheshimiwa, nilitafakari kwa kina sana kabla sijampata mgombea mwenza. Yapo niliyoyafikiria, kuna jambo nilijiuliza. Nchi yetu ya Tanzania inaongozwa na mama. Akina mama oye! Sio tu kuongozwa na mama, nikagundua kwamba akina mama ni hodari katika uongozi. Hivyo basi, mpambe wangu, naomba unipe bahasha yangu ile. Mpambe wangu Mheshimiwa John January Mboya, ili niweze kumweka hadharani mgombea mwenza. Asante sana. Ndugu zangu, nimelihifadhi jina la mgombea mwenza toka juzi. Sasa leo namweka hadharani. Bahasha ya kwanza hii. Hatari sana. Kuna bahasha ya pili, kwa maana ya tatu. Kwa mapenzi makubwa yaliyo katika sakafu ya moyo wangu, ninaomba kumtangaza mgombea mwenza si mwingine bali ni Bi Azza Haji Suleimani. Popote ulipo, Azza Haji Suleimani, huyo ndio mgombea mwenza wangu. Akina mama, akina mama, akina mama, akina mama, mko wapi? Siwaoni akina mama. Asanteni sana. Hapo vipi katika chaguo langu?
Hapa kula zitakuwa zinatiririka tu, kwa sababu nimemtathmini kwa kina, nimemfuatilia nyendo zake, nikaona ninabudi awe msaidizi wangu. Ndugu zangu, nilichokigundua kwa mgombea mwenza, nimegundua kwamba ana hofu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni mtu sahihi ambaye atanishauri namna ya kuiendesha familia ya Watanzania. Akina mama oye! Akina mama safi! Tumsikie japo kwa dakika moja. Karibu mheshimiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli leo ni siku ya furaha kwangu kwa sababu cheo ambacho mheshimiwa amenivisha amenisurprise. Sawa? Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli Allah Jalla kwa kunifikisha hapa leo kuweza kuwa katika timu moja ya Makini ambayo tutapeperusha bendera Tanzania nzima kuelekea uchaguzi mkuu na hatimaye ushindi kabisa. Kwa kweli jingine napenda kuwashukuru wanawake wenzangu, kwa kweli tupo wengi Na kwa kweli tumejipanga katika kuleta mapinduzi ya kiutawala. Wanawake sasa hivi tukiwezeshwa tunaweza, lakini pia tunaweza kama hatuwezeshwa. Naamini mimi nitakuwa mfano kwa wale wenzangu wengine wajitokeze kugombea nafasi tofauti ili kuweza kukipeleka mbele chama chetu. Sawa. Kwa hivyo leo si siku ya maneno mengi, ni siku ya furaha, kuimba, kucheza. Wasanii wapo tayari wametuandalia burudani za kutosha. Kwa hivyo naamini tusitoe ladha sana. Tutakutana kwenye kampeni inshallah. Asanteni.
Asanteni sana, mfuate utaratibu unaofuata.
Niwashukuru wajumbe kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Lakini vile vile nishukuru kamati ya uchaguzi na niwashukuru wagombea ambao leo hii wamepewa nafasi ya kupeperusha bendera ya chama cha Makini. Lakini kwanza naomba nimkaribishe Mheshimiwa Swaumu, katibu mkuu wa chama cha UDP, ili aje atoe neno la shukrani kwa niaba ya viongozi wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Swaumu, tafadhali karibu.
Kwa majina naitwa Costa Jimmy Kibonde, ni mwenyekiti pia wa taifa wa chama cha Makini, na mkutano mkuu wa chama cha Makini uliofanyika leo hapa Mlina Hall Manzese, Sauti Manzese jijini Dar es Salaam umenichagua kuwa mgombea urais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, ahadi yangu kwa Watanzania, endapo watanichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi na chama changu tumejipanga kuwahudumia kikamilifu. Nimeona niwe na mwanamama ambaye ndio mgombea mwenza. Imani yangu kwangu ni kwamba akina mama wanaweza, si lazima wawezeshwe, bali wanaweza, na ndio maana imenisukuma kumteua mgombea mwenza mwanamke. Ahadi yangu kwa Watanzania kuhusu elimu, nasema chama cha Makini kitatoa elimu bure kuanzia kindergarten, shule za msingi, sekondari kwa maana ya I level na O level mpaka chuo kikuu bure. Kuhusu kilimo, chama changu Chama Makini kimejitabanaisha, ni chama kitakachokwenda kusimamia kilimo. Ahadi yangu kwa Watanzania vijana ambayo wamekuwa ni nguvu kazi kubwa katika nchi yetu, ahadi yangu kwao kuhusu kilimo, kila kijana Mtanzania aliyefikisha umri wa miaka 21, nikipata urais nitampa ekari 5 kwa ajili ya kwenda kujiendeleza kiuchumi. Chama chetu kinaamini ya kwamba uchumi wa Tanzania, Watanzania wao zaidi ya 60% wamejikita katika kilimo. Hivyo basi, ninaahidi nitatoa ekari 5 kwa kila kijana ambaye atafikisha umri wa miaka 21. Pia sio kutoa ekari 5 tu, bali nitafanya jitihada za makusudi. Mimi na wasaidizi wangu tutatoa pembejeo, mathalan mbolea na pia matrekta. Chama chetu imani yake ni kwamba huwezi ukamkomboa Mtanzania kwa kilimo cha jembe la mkono. Tunaamini ya kwamba mashine zipo na zitarahisisha, na kivyovyote vile Watanzania tutazalisha kilimo kwa maana ya mazao kwa kiwango kikubwa, na hatimaye nchi yetu itapata uchumi kupitia kilimo. Serikali yangu imejiandaa kikamilifu kutafuta soko la mazao. Tunaamini ya kwamba mazao mengi yanapotea. Kwa hiyo tutajiandaa kikamilifu kwa ajili ya kufungua, kufanya mageuzi makubwa sana ya viwanda. Na serikali yangu hatutakubali zao lolote likaozea shambani, bali tutakuwa tuna viwanda vya kutosha ambavyo vile viwanda malighafi zake zitatoka kwenye kilimo ambacho kitalimwa nchini Tanzania. Masuala ya afya ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa nini tuna imani kubwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi? Michakato yote kubadili kanuni na mambo mengine yote yanayohusiana na sheria za uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi wamekuwa wakitushirikisha na sisi kama vyama tumekuwa tukitoa maoni. Kwa hiyo mimi siwezi nikayakanyaga maoni yangu. Kwa hiyo naipongeza sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi na ninaahidi nitashirikiana nayo kikamilifu kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25.
Okay. Kwa majina naitwa Aza Haji Suleiman, ni naibu katibu mkuu Chama cha Makini visiwani Zanzibar. Leo katika mkutano mkuu maalum ambao umekuja kuteua viongozi watakaoingia katika nafasi ya kugombea, nashukuru nimepata bahati ya kuteuliwa kama ni mgombea mwenza. Kitu cha kwanza, naahidi kusimamia sera ya chama changu. Hiki ndio kitu cha kwanza ambacho kitakuwa ni mwongozo katika safari yangu. Lakini pia nitashajihisha wanawake wenzangu katika kusimamia ama kuingia katika ngazi tofauti za uongozi ili tuweze kufikia malengo ambayo serikali imejiwekea. Kwa sababu tumekuwa wakina mama tuna changamoto moja mbili, tunashindwa kuweza kusimamia majukumu ya familia, lakini upande wa pili kuingia katika mambo ya kijamii. Lakini tunashukuru asasi za kijamii, sawa, vyama vya siasa, hata tume yenyewe imekuwa ikitoa mafunzo mara kwa mara kuweza kuwashajihisha wanawake kuweza kushiriki katika ngazi tofauti za uongozi wa kiserikali. Kwa hivyo nashukuru sana kwa fursa hii niliyopata leo, na naamini nitashirikiana na mwenzangu hapa katika kupeperusha bendera yetu na kufikia malengo ambayo ni kuingia katika uchaguzi mkuu pamoja na kupata ushindi ambao ni matarajio yetu kwa kweli.
Naitwa Sisti Nyahoza, ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Tumekuja kuhudhuria mkutano mkuu maalum wa Demokrasia Makini, ambapo leo wamefanya zoezi la kuteua mgombea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Zanzibar. Na wengi huwa wanakosea kusema Mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kama walivyoandika wenyewe hapa, lakini sahihi yule ni mgombea urais wa Zanzibar, sio Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Sasa wamefanya uteuzi, mkutano wao kama mlivyoona wenyewe mkija hapa. Mkutano ulikuwa mzuri, umeanza shamra shamra tangu barabarani huko, bendera zimebandikwa na wenyewe mnavyowaona hapa wanapendeza, wamevaa sare zao, t-shirt, kofia, wanapendeza. Kwa hii ina maana kwamba walijiandaa vizuri na wamefuata katiba yao kwa kweli. Wamepiga kura hapa za wazi, za siri samani, na nikiwa na maana wamepiga kwa uwazi kura za siri. Kwa hiyo wakateua wale wagombea wao. Kwa hiyo kwa sisi hapa kwa kweli tunawapongeza kwamba wamefanya zoezi hili kwa umakini, na katika ufunguzi walipotupa nafasi ya kuongea tumewaasa kwamba mchakato wa uchaguzi ndio umekwisha anza, ndio maana wao wanafanya zoezi la kuteua wagombea. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wenyewe ambapo kutakuwa na uteuzi wa wagombea rasmi kwa ile Tume Huru ya Uchaguzi, halafu tuingie kwenye kampeni, halafu uchaguzi wenyewe. Kwa hiyo tumewaasa katika kipindi hiki wajitahidi sana, pamoja na ushindani uliopo, wadumishe amani, utulivu, uzalendo na umoja wa kitaifa, kwa sababu kwenye ushindani mtu anaweza kutamani kufanya vitu ambavyo vinakiuka sheria. Kwa hiyo tumewasihi sana, huu ndio muda mahususi sana wa kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria. Kwa hayo ndio mambo ambayo tumewaasa, na uzuri kulikuwa na vyama vingine wamekuja kuwasapoti, na katika mikutano niliyohudhuria, huu ndio mkutano mmojawapo ambao umekuwa na idadi kubwa ya vyama vilivyokuja kuwasapoti. Sio chama, sio idadi yao haipungui zaidi ya 9, vyama 9 vilivyokuja kuwasapoti. Sasa inaonyesha kwamba hawa wana uhusiano mzuri na vyama vingine. Sasa kwa maana hiyo, wakati tumeongea pia tukawaasa wa vyama vingine walioko hapa na vyama vyote vyenye usajili kamili, ukiondoa wale ambao hawatoshiriki uchaguzi mwaka huu Chadema, kwamba wajitahidi kuheshimu sheria na wafanye siasa za kistaarabu. Wamecheza sana leo hapa, nafikiri wenyewe mmeona kwa furaha, na hii furaha yao inaashiria kwamba kuna amani. Hakuna mtu ana furaha bila amani, si ndio eh? Sasa wamecheza kwa furaha, wameshangilia, wameweka ngoma za kina. Mimi mwenyewe kidogo niingie nicheze, kwa sababu kuna ngoma ilinifurahisha hapa, ilipigwa sijui Lizombe mdundiko, na mimi napenda sana ile ngoma za asili. Sasa hii ina maana Watanzania tuna furaha, tuna amani, kwamba katika mambo ya kisiasa tunacheza, tunafurahi. Kwa hiyo tukawaambia tudumishe hii amani yetu, twende kwenye kampeni, watu wacheze wafurahi, uchaguzi uishe, watu wacheze, walioshinda wafurahi, walioshindwa wajipange tena. Kwa hiyo tukitoka hapo, kila mmoja twende tukatafute maisha yetu, ili tuendelee na maisha yetu ya kawaida, kwa sababu baada ya uchaguzi tuna maisha yetu ya kawaida. Asanteni sana.
Yangu naitwa Ameri Hassan Ameri, ni katibu mkuu wa Chama cha Makini. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile niwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu maalumu kwa kuniamini na kunipa majukumu ya kupeperusha bendera katika uchaguzi mkuu wa Oktoba hapo baadaye. Sasa hivi tunasubiri kipenga cha tume ya uchaguzi ZEC ya Zanzibar wapige firimbi ili mimi kama Ameri nende nikapeperushe bendera ya urais wa Zanzibar. Nini nitawafanyia Wazanzibari? Kwanza kabisa tumeandaa ilani ambayo ilani hiyo tumepitisha jana. Halmashauri Kuu Taifa imepitisha ilani ya uchaguzi. Lakini miongoni mwa hayo tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa ya elimu. Elimu iliyoko Zanzibar na Watanzania bado haijawafikisha walengwa, kwa sababu tumeona wanafunzi wakifeli darasa la 7, wanafunzi wakifeli form 4, wanafunzi wakimaliza form 6, wanafunzi wanamaliza vyuo lakini hawezi kuajirika, kwa sababu elimu ambayo tunayo ni elimu ambayo ipo kinadharia. Sasa tunakwenda kuweka elimu ambayo itamwezesha mwanafunzi akimaliza darasa la 7 aidha form 4 aweze kujiajiri yeye mwenyewe. Lakini si hayo tu, Zanzibar wakati huo wa Afro Shirazi kulikuwa kuna viwanda.
Mimi nakumbuka Zanzibar viwanda vilikuwepo, kiwanda cha ngozi, kiwanda cha sukari, lakini viwanda vyote hivyo Zanzibar vimekufa. Kwa hivyo endapo Mwenyezi Mungu akijalia, wananchi wa Zanzibar wakinipa ridhaa wakati wa kupiga kura, wakati wa uchaguzi, tutahakikisha Zanzibar inakuwa ni Zanzibar ya viwanda. Na kwa nini Zanzibar ya viwanda? Malengo ya Chama cha Makini katika ilani yetu tushasema, Wazanzibari wote, hatuna sababu ya kuwa Wazanzibari wasichukue kima cha chini shilingi 500,000 kwa kila Mzanzibari. Database tumeipitia, tumefanya research na tumegundua kwamba Wazanzibari hatufiki milioni 2. Hatuna sababu ya kuwa tusifikie kiwango cha kumpa kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar anapata 500,000. Tumeona hayo kwa nchi nyingine. Tumemwona Gaddafi alikuwa analipa wananchi wake. Kwa hivyo na Zanzibar hatuna sababu. Tuna uchumi wa bluu, uchumi wa bluu ambao kama tutaufanyia kazi ipasavyo, basi hatuna sababu kwa nini Wazanzibari wasilipwe 500,000 kila Mzanzibari ambaye hafanyi kazi serikalini. Na mishahara ya wanafanyakazi wa serikali, kima cha chini cha mshahara wa Zanzibar ni mshahara wa 1,500,000. Mtashangaa sana kusema haya, lakini mimi ni Mzanzibari na yajua hayo. Kwa hivyo niwaambie Wazanzibari, mambo mazuri yanakuja, wajiandae kuchagua mgombea wa urais kupitia Chama cha Makini ili wafaidike hayo. Lakini si hivyo tu, ilani yetu imeshika kila idara, vijana, wazee. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anajitahidi kwa nafasi yake kuwapa wazee kila mwisho wa mwezi. Lakini sasa hilo tunaliondosha sisi Chama cha Makini. Tunasema kila Mzanzibari, naomba Wazanzibari walisikia hili, kila Mzanzibari atapata mshahara, sio atapata, maana atapata bahashishi ya faida ya Zanzibar. Manifesto ya Afro Shirazi sasa inarudi Zanzibar, ambayo imeasisiwa na marehemu Abedi Amani Karume. Sasa Ameir Hassan Ameir anakwenda kuvaa viatu vya marehemu Karume. Manifesto ya Amani Karume marehemu inavaliwa na Ameir Hassan Ameir. Kwa hivyo sitoweza kuzungumza mambo mengi hapa, lakini niwaambie tu Wazanzibari kwamba mambo mazuri yanakuja. Zanzibar yenye neema, Zanzibar ya viwanda ambayo itawanufaisha Wazanzibari wote na Watanzania kwa ujumla. Nashukuru sana.